Kuwekeza kwenye hati fungani, investing in bonds. So nawakaribisha sana katika session nzuri ambayo tutakuwa na presenter wawili. Tutakuwa na dada Jennifer Nzobe pamoja na Mr. Frank Kakwezi, na mimi nitakuwa tu moderator wa session ya leo. So bila kupoteza muda niwakaribishe nyote wakati wenzetu wanaendelea kuingia. Tuanze na Jennifer, nimekuona na naona unanisikia. Wakati tunawasubiria watu wanaanza, Jennifer, unaweza ukaanza tu kutoa introduction ya Vertex alafu utaunganisha pia na session ya what is bond. So Jennifer, the floor is yours. Karibu sana.
Asante sana Mr. Frank, lakini pia nipende kuwapongeza kwa wote ambao mmeweza kujoin mpaka sasa hivi. Leo tutakuwa na session nzuri sana kuhusiana na kuwekeza kwenye hati fungani. Kama ambavyo tunafahamu, kuna baadhi yetu ambao tunafahamu, lakini kuna wengi wetu ambao hawafahamu. Bonds kwao inakuwa ni kitu kigeni, lakini pia kuna new issued bonds ambazo zimetoka hivi karibuni, na tumepata comments kutoka kwa clients wetu na investors wengine wangependa kujua zaidi, nasi tuko hapa kwa ajili ya hilo. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, naomba niweze kuwasilisha sisi kina Vertex ni nani. Vertex International Securities, sisi ni mawakala wa soko la hisa Dar es Salaam ambao tumesajiliwa na tuna leseni kutoka Mamlaka ya Soko la Mitaji na Dhamana Tanzania. Lakini pia tuna leseni kutoka Benki Kuu kwa ajili ya ununuzi na uuzaji wa hati fungani. Vertex imekuwa kwenye industry tangu mwaka 1998. Kwa tuna experience ya zaidi ya miaka 25 kwenye industry na pamoja na experience yetu tumekuwa ni pioneers wa kuleta products mpya ambazo zimekuja kuleta chachu kubwa sana kwenye soko letu, ikiwemo upande wa hati fungani. Sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuleta bondi ya Islamic bond au Islamic Sukuk bonds iliyotolewa na KCB, lakini pia tulikuwa wa kwanza kuweza kusupport kwenye introduction ya new municipal bond ambayo ilikuwa ni ya Tanga Uwasa Green Bond. Lakini pia hivi karibuni tumekuja na product yetu mpya kabisa ya Vertex International Securities Exchange Traded Fund pamoja na Vertex Bond Fund. Kwa hiyo based on that introduction, naomba basi tuweze kwenda moja kwa moja kwenye session yetu ya leo ambayo tunakwenda kuongelea zaidi kwenye upande wa bonds au hati fungani. Tunapokuwa tunazungumzia hati fungani kwa lugha nyepesi kabisa, hati fungani au bond ni mkopo. Sasa huu mkopo unakuwaje? Tunasema kwamba huu ni ule mkopo ambao ni aina ya uwekezaji, lakini upo katika mfumo wa mkopo ambao bond issuer au yule anayeiomba anayeomba huo mkopo anaweza akawa ni serikali au taasisi binafsi au entity yoyote, ambapo anakuja na huo mkopo wa muda fulani, lakini kwa riba fulani. Sasa wewe ambaye ni mwekezaji unapokuwa unanunua ule mkopo, maana yake wewe unakuwa umeikopesha ile taasisi, maana yake unaipa fund yenyewe inakupatia hiyo instrument au huo uwekezaji kwa jina la bond. Sasa na huo uwekezaji unakuwa ni wa muda fulani ambao tunasema ni maturity period, lakini hapo katikati yule aliyo issue bond anakuwa amekubaliana na investor kwamba atakulipa wewe interest ya kiasi fulani. Tuchukulie mfano, kuna hati fungani ambazo let's say ni za miaka 2. Ukiwa kuna hati fund ya bond at bond fund, kukiwa kuna hati fungani ya miaka 2, let's say bond issuer ni serikali. Sasa serikali inakuja na bondi ya miaka 2 labda yenye riba ya asilimia 12 kwa mwaka. Kwa hiyo kila baada ya miezi 6 inakulipa a certain percent. Kwa hiyo wewe ambaye ni, sorry, dakika moja.
Okay, tuendelee. Kulikopo kuna issue kidogo ya nani ya mambo ya mtandao, lakini tuna proceed. Sasa nilikopo nasema kwamba tunapokuja kwenye upande wa hizi bond zinakuwaje, kwamba nimechukulia mfano wa hati fungani ya miaka 2. Sasa hati fungani ya miaka 2 sasa hivi inatoa coupon rate ya asilimia 12 kwa mwaka. That mean kila baada ya miezi 6 ni asilimia 6 ya fedha ambayo unakwenda kuwekeza. Kwa hiyo serikali itakuwa inakupatia asilimia 6 kila baada ya miezi 6, ambako kwa mwaka mzima utakuwa unalipa asilimia 6 mara mbili, means kwa mwaka ni 12% ya ile fedha ambayo umekuwa umewekeza. Na baada ya miaka 2 serikali inakurudishia ile initial investment ambayo ulikuwa umewekeza mwanzo. Sasa kwenye upande wa hizi bonds, issuer anaweza akaamua akulipe periodic interest kama ambavyo nimesema, serikali inatoa kila baada ya miezi 6, lakini kwa makampuni binafsi wanaweza wakatoa kila quarter, wanakupatia ile coupon. Lakini wakati mwingine issuer anaweza akaissue bond ambayo haina coupon. Hizi tunaziita ni zile zero coupon bonds. Inakuwa ni bondi ambayo haulipwi coupon, lakini unauziwa at discount. Tuchukulie mfano kwamba umenunua hati fungani let's say labda ya milioni 2 au labda ya milioni 1. Sasa hiyo hati fungani ya milioni 1 labda unainunua kwa shilingi 900,000, lakini issuer ana promise kwamba atakulipa milioni 1 baada ya maturity, lakini hapa katikati hautalipwa interest yoyote. Kwa hiyo issuer anaweza akadecide pia kwamba aje na bond ambayo ni zero coupon bonds, lakini wakati mwingine issuer anaweza akaja na hati fungani ambayo inakuwa ina floating rate. Sasa hizi hati fungani ambazo zinakuwa zina floating rate zinakuwaje? Kwamba let's say ni entity, labda ni serikali au ni kampuni binafsi inakuja na hati fungani, lakini ile hati fungani inakuwa ina benchmark rate. Tuchukulie mfano kwamba inakuja na hati fungani ya miaka 3. Ile hati fungani ya miaka 3 benchmark rate yake ni bondi ya miaka 2 ambayo ina riba ya asilimia 12, lakini ile benchmark rate ambayo entity inakuja nayo kwenye upande wa hizi tunazosema kwamba ni floating rates bonds, kwamba kama ni 12% kama inakupa 12% ya interest lakini imeibenchmark kutoka kwenye bondi ya serikali ya miaka 2, ikaja ikatokea kwamba ile bondi ya miaka 2 ya serikali rate labda tuseme imeshuka mpaka labda asilimia 10. Kwa hiyo the next coupon ambazo wewe investor utakwenda kulipwa utalipwa labda ni asilimia 10 maybe plus 1% extra, labda ni asilimia 11. Kwa hiyo inakuwa ina interest rate ambayo inakwenda inabadilika kulingana na jinsi ambavyo ile benchmark rate inavyokuwa inafanyaje, inavyokuwa inabadilika. Generally kwenye upande wa hizi government bonds tunaziita pia ni fixed income instrument au fixed income debt instrument kwa sababu zinakusaidia kuweza kupata income ambayo iko fixed kulingana na ile interest rate ya ile bondi husika. Na kwenye soko letu sasa hivi tukija kwenye upande wa hizi government bonds, government bonds ziko na rates tofauti tofauti na zimekuwa zinaenda zinabadilika, lakini recently tunakuja kuona kwamba 2 years bond ina coupon rate ya asilimia 12, 5 years bond ina interest rate ya asilimia 13, 10 years bond ina interest rate ya asilimia 13.5, 15 years bond ina interest rate ya 14.5, 20 years bond ina interest ya 14% na 25 years bond ina interest ya 13.75%. Na minimum investment kwenye hizi government bonds ni milioni 1. Kwa hiyo unapokuwa umelipia milioni 1 labda kwa bondi ya miaka 20, manake kwa mwaka utapata riba ya asilimia 14 milioni 1 ambayo ni sawa na 140,000. Lakini unavyonunua bondi ya miaka 25, mfano kama mnada ambao umepita last week, bondi ya miaka 25 ilikuja na rate ya asilimia 13.75. Kwa minimum investment ya milioni 1 ukinunua bondi ya miaka 25 utapata riba ya kwa investment amount ya milioni 1 means utapata riba ya 137,500. Kwa hiyo utalipwa hiyo throughout for 25 years, na baada ya 25 years utakuja kupewa ile initial investment yako ambayo umeweka. Lakini unapokuja kwenye upande wa pili wa aina zingine za bonds kama hizi corporate bonds, zenyewe minimum investment huwa ni kuanzia shilingi 500,000.
Ambako sasa kwa shilingi 500,000 yako, labda kama ni bondi ya miaka 5 au ya miaka 10 au ya miaka 7, manake utakuwa unapata ile interest rate kwa kile kipindi chote, na baada ya ile bondi kuweza kumachua unarudishiwa ile initial investment yako ambayo umeiwekeza. Kwa hiyo hiyo ni just a simple introduction kwenye nini maana ya bonds. Nitaomba nimkaribishe moderator ili aweze kumkaribisha spika mwingine kwa ajili ya kuendelea kwenye sehemu ya pili ambako tunakwenda kuongelea bonds ziko za aina tofauti tofauti na aina hizo ni zipi.
Asante sana Jennifer kwa take through kwenye what is bond kwa kirefu lakini kwa usahihi kabisa. So nimkaribishe Mr. Kakwezi, Frank Kakwezi, yeye ata through types za bond. Karibu Frank.
Asante sana Abel. Karibuni sana katika session yetu ya leo. Aina za bond ambazo zipo ni aina tofauti. Kuna government bonds, hati fungani za serikali ambazo zinatolewa na serikali kuu kama serikali ya Tanzania, ambapo dada Jennifer ameziongelea kwa kirefu. Hizi bonds kawaida zinakuwa ni element ya risk ni ndogo kwa sababu zinakuwa zinatolewa na serikali. Ukitoka kwenye sovereign bond ambazo zinakuwa issued na government, kuna non sovereign bonds, ni bonds ambazo zinatolewa na kwa mfano municipality, manispaa, municipal bonds, ambapo kwa mfano manispaa ya Ilala ni mfano, wanaweza wakawa wanataka kujenga labda hospitali au wakawa na mradi wao wa maduka au wakawa na mradi wa stendi. Wanachofanya, wana issue bond, alafu yale mapato yanayopatikana kutokana na ule mradi yanatumika katika kufanya nini? Katika kulipa wawekezaji ambao wamewekeza katika hiyo hiyo bond. Aina nyingine ya bond zinaitwa quasi government bonds. Hizi ni bonds ambazo zinakuwa issued na government agencies. Kwa Tanzania tumeona TARURA wameissue bond. Alafu kuna aina nyingine ya bond zinaitwa supranational bonds ambazo hizi zinakuwa issued na institutions kama World Bank, Benki ya Dunia inaweza ikaissue bond. Alafu aina nyingine ya bond ambazo dada Jennifer amezigusia kwa kirefu ni corporate bonds. Hizi ni bonds ambazo zinakuwa issued na makampuni na zenyewe zinaweza zikawa investment grade, ambazo tukizungumzia investment grade ni bonds ambazo riski yake ni ndogo, makampuni yanafanya vizuri, kwa hiyo hata rate yake ni ndogo kulinganisha na bonds ambazo zinaitwa junk bonds ambazo risk yake ni kubwa na ina maana inabidi watoe return kubwa, coupon kubwa ili kukava ile risk. Ukizungumzia kwenye corporate bonds, karibuni kuna bond ambayo iko sokoni sasa hivi ni bond ya Tanzania Commercial Bank. Dada Jennifer aligusia kwamba ukiwa na shilingi yako 500,000 unaweza ukainvest kwenye Tanzania Commercial Bank. Na Vertex kama wakala wa soko la hisa tuna nafasi ya kukusaidia kuwekeza kwenye corporate bond ya Tanga. Rate yake kwa sasa hivi ni asilimia 13.5 na ni reti nzuri kabisa ambayo haina kodi. Kwa hiyo tunaweza tukarecommend kwa wawekezaji waweze kupitia Vertex International Securities ili waweze kuwekeza katika hati fungani ya Tanzania Commercial Bank. Ni bond ya miaka 5. Kwa kifupi hizo ni Aina za bonds ambazo zipo zinatolewa ambazo kwa Tanzania kwa sasa hivi ambazo tunaweza tukaziona ni government bonds, hizi ambazo zinatolewa na corporates ndio ambazo ziko active sokoni kwenye primary na secondary market. Asante.
Asante sana Mr. Frank kwa kutusaidia types za bonds. Nakushukuru sana, tutarudi labda kwenye maswali au nyongeza, lakini basi tuende kwenye kipengele kingine ambacho dada Jennifer atatutake through. Hii ni kila kitu kina faida na hasara, na ni vizuri tukajua faida za kuinvest kwenye bond, lakini kama hasara zipo pia tuzijue. Dada Jennifer, karibu sana.
Asante sana Mr. Frank. Tunapokuwa tunazungumzia faida kwenye uwekezaji wa bond, bondi zina faida mbalimbali. Kwanza kabisa zinakusaidia wewe kuweza kupata steady income kutokana na zile coupon payment, kama ambavyo nilivyokuwa nimeeleza mwanzo kwamba unapokuwa umewekeza kwenye bond, kwa hizi bondi za serikali utakuwa unapata coupon au interest kila baada ya miezi 6 kwa muda wote mpaka bondi itakapo machua. Kwa hiyo tayari kama mwekezaji unakuwa una uhakika kwamba mimi kila baada ya miezi 6 kuna interest ambayo itakuwa inaingia. Nitatumia mfano wa hii hati fungani ambayo imefanyika last week ya Septemba. Basically hii ya Septemba itakuwa inalipa coupon Septemba pamoja na Machi. Kwa hiyo kwa mwekezaji ambaye alinunua hii hati fungani anakuwa na uhakika wa kupata kipato kila Septemba na kila Machi kwa muda wa miaka 25. Kwa hiyo hiyo ni moja ya benefit ya nini ya kuwekeza kwenye hati fungani. Lakini pia faida nyingine ya kuwekeza kwenye hati fungani tunasema ni capital preservation. Endapo kama utakuwa umebaki na ile hati fungani yako mpaka kwenye maturity. Hiyo inakuwaje? Kwamba umewekeza leo labda ni milioni au milioni 2 au whatever amount ambayo unataka kuwekeza kwenye hati fungani, na hiyo hati fungani labda ni ya miaka 25 au ya miaka 10 regardless ya maturity. So long as utakuwa na ile bondi mpaka maturity, moja kwa moja bond investment inakusaidia wewe kuweza kupreserve capital yako, hata kama patakuja kutokea issues tofauti tofauti kwenye mambo ya uwekezaji, lakini unapokuwa umewekeza kwenye bond, uhakika wa kwamba capital yako iko preserved na utakuja kuipata bond itakapokuwa imemature, that is one of the greatest investment benefit kwenye upande wa hizi bond investment, tofauti na uwekezaji kwenye asset zingine ambayo unakuta fluctuation yake iko kubwa, kwa inapotokea umepata hasara, basi na mtaji unaweza ukapoteza, ila kwenye bond hicho kitu tunasema kwamba hakipo, capital yako inakuwa preserved. Lakini pia ukiwekeza kwenye bond tunasema kwamba unaweza ukatumia bondi yako kama collateral endapo pale utakapokuwa unahitaji kupata mkopo benki. Kawaida tunafahamu kwamba mtu anapokuwa anahitaji mkopo benki, kuna zile requirements ambazo zinakuwa zinatakiwa. Mfano, lazima uwe na dhamana, huenda inaweza ikawa ni mali isiyohamishika au ni kadi ya gari au mali yoyote ile ambayo wewe unaimiliki kama mteja. Lakini sasa kwenye upande wa bond imekuja kukurahisishia zaidi mwekezaji pale ambapo unakuwa unahitaji mkopo na tayari uko na hati fungani yako, whether ni hati fungani ambayo ni ya serikali kutoka Benki Kuu au ni kwenye makampuni binafsi. Benki wanaweza wakakukopesha mpaka asilimia 80 ya thamani ya bondi yako, na zile interest ambazo unalipwa kila baada ya miezi 6 zikaweza kutumika kwa ajili ya kusevisi mkopo wako. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo tunaipata kwenye hati fungani, na wateja wengine au investors wengine wamekwenda extra mile zaidi, kwamba anapokuwa anamiliki bond anaenda kuiombea mkopo benki na anapata mpaka asilimia 80 ya uwekezaji wake. Ile asilimia 80 ambayo anaipata huenda anaenda kuwekeza kwenye asset ambazo zinamuingizia income zaidi, au kununua bondi nyingine ambayo anakuwa anaendelea kupata income ile ya kila baada ya miezi 6, huku bondi nyingine inaendelea kulipa ule mkopo wake. Kwa hiyo hii ni benefit ambayo utaipata kwenye bondi peke yake kwa kutumiwa kama collateral pasipo kuathiri vyanzo vyako vingine vya mapato katika kulipa ule mkopo wako.
Kitu kingine kwenye upande wa bond investment inakusaidia pia kwenye kufanya diversification kwenye portfolio yako. Yamkini unaweza ukawa umewekeza kwenye hisa au umewekeza kwenye real estate au umewekeza kwenye kilimo au umewekeza kwenye avenue yoyote ile ambayo inakuingizia income. Lakini unapokuja kuwekeza pia kwenye bonds zinakusaidia kuweza kutawanya uwekezaji wako hususan zaidi katika kupunguza riski. Kama ambavyo nimesema kwamba ukiwekeza kwenye hati fungani ni uwekezaji ambao ni uhakika, capital yako itakuwa preserved, lakini at the same time unaweza ukapata income ya kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo ukiwa na bond kwenye portfolio yako, tunasema inakusaidia pia kuweza kubalance ile portfolio yako kwa sababu riski ni ndogo sawa na hakuna. Lakini pia unapokuja kwenye faida nyingine ya kuwekeza kwenye bond inakusaidia kwenye upande wa tunasema kwamba hii ni moja ya investment ambayo tunasema iko liquid kulingana na demand yake sokoni. Sasa kwenye upande wa liquidity inakuwaje? Kwenye masuala mazima ya uwekezaji huwa tunashauriwa kwamba au huwa tunashauri kwamba unapokuwa unakwenda kuwekeza kwenye asset fulani iwe ina sifa ya kuwa na nini na uwezo wa kuwa liquidated pale ambapo unahitaji keshi yako. Inapotokea unahitaji cash au unahitaji fedha yako kwa ajili ya kugrab another opportunity, basi uweze kuiliquidate ile asset yako. Basi na kujiwekeza kwenye hati fungani ina hiyo sifa. Mfano mzuri ni sasa hivi kwenye upande wa bond market yetu, kwenye situation ambayo tuko nayo sasa hivi. Sasa hivi sokoni kuna uhitaji mkubwa wa hati fungani za muda mrefu, miaka 20 na miaka 25, hususan zile zenye riba ya kuanzia asilimia 15 baada ya Benki Kuu kuweza kuannounce au kuweza kuja na bond mpya ya 25 years yenye rate ya chini ambayo ni asilimia 13.75. Demand imekuja kuwa juu zaidi kwenye hati fungani za muda mrefu miaka 20 na 25. Kwa hiyo sasa hii inamaanisha nini? Kwa yule mwekezaji ambaye alikuwa na hati fungani ya muda mrefu labda miaka 20 au miaka 25 na ina riba zaidi ya hii ambayo imepita kwenye mnada, basi ana uwezo wa kuweza kuiliquidate ile bondi yake kwa kuiuza na akaweza kupata faida, of which tunakuja kupata tena faida nyingine hapo hapo juu yake kwamba unapokuwa unawekeza kwenye bond unaiweza uka liquidate kabla ya maturity. Bondi ikiwa ya muda mrefu, labda miaka 10 au miaka 5, haikufungi wewe mwekezaji kushindwa kuiuza ile bondi yako kabla haijamature. Utakachokikosa tu ni kwamba hautaendelea kupata zile kuponi tena, lakini kama umenunua bond ya miaka 25 lakini una malengo ya miaka 5, baada ya miaka 5 ukaamua kuiuza bondi yako, basi hautapata tena zile coupon za miaka 15 inayofuatia, bali utakuwa umepata benefit ya ile miaka 5 ambayo bondi yako umeimiliki kwa kipindi kile. Kwa hiyo ni faida pia nyingine ya nini ya hizi hati fungani. Lakini faida pia nyingine ambayo ni nzuri kwenye kuwekeza kwenye hati fungani ni kwamba hizi hati fungani zimekuwa na tax exemption, hazikatwi kodi ya zuio kwa hati fungani zinazoanzia miaka 2 na kuendelea. Kama ambavyo ameongea Mr. Frank, hivi karibuni tumeona TCB wameissue bond ya miaka 5 yenye riba asilimia 13.5, lakini pia CRDB wameissue Albarak Sukuk bond yenye 12%. Tunakuja kuona bondi hizi zote hata za corporate hazina withholding tax na hata za government pia the same. Kwa ile coupon interest au ile interest unaokwenda kuipata kila baada ya miezi 6 au kila quarter unaipata kama ilivyo pasipo na makato yoyote ya kodi. Huo ni kwenye upande wa hizi faida ya hizi government bond, ya hizi kuwekeza kwenye bonds. Tukija kuangalia kila ambacho kina faida pia kinakuwa na madhara yake. Tukija sasa kuangalia kwenye upande wa riski au madhara ya kwenye upande wa bond investing. Riski ya kwanza tunasema kwamba ni default risk, kwamba issuer aliye issue bond inaweza ikatokea akashindwa kulipa interest au principal.
Kwa hiyo moja kwa moja ikaja ikakuathiri wewe mwekezaji. Japokuwa kwenye soko letu bado hatujapata hiyo experience, lakini kwa mataifa mengine tayari kuna ambao kesi kama hii iliweza kutokea, ambako unakuja kuona moja kwa moja kwa wewe mwekezaji inakuja kukupatia hasara, kwa sababu bond issuer ameshindwa kulipa zile interest zake au ameshindwa kurejesha ile principal ambayo umekuwa umewekeza. Lakini pia kitu kingine tunasema kwamba ni inflation risk. Inflation risk hii inakuwaje? Tunapokuja kwenye masuala mazima ya uwekezaji, tunashauri kwamba unapokuwa unafanya uwekezaji, walau faida unaokwenda kuipata kwenye uwekezaji wako iweze kuzidi inflation rate ya nchi husika kwa wakati huo. Mfano kama sasa hivi inflation rate yetu kutoka BOT tunaona kwamba iko asilimia 3.4. Kwa hiyo investment yoyote ambayo ni zaidi ya hapo tunasema kwamba ni investment ambayo inakuwa ni nzuri kwa wewe mwekezaji, yani return unaenda kuipata inakuwa ni nzuri kwa wewe mwekezaji. Mfano kama labda umepata bondi ya asilimia 10 au asilimia 12 au asilimia 13 au 15 kwa inflation rate ya asilimia 3 tunasema that's the good investment. Lakini sasa inflation rate hiyo hiyo inapokuja kutokea pale ambapo inflation rate imeongezeka siku za usoni zaidi ya ile interest ambayo unakwenda kuipata, moja kwa moja unakuja kuona zile fixed incomes huwa unazipata kutokana na coupon zitashindwa yani zita lose ile purchasing power yake kwa sababu thamani ya fedha kwa wakati ule itakuwa imepungua. Let's take an example, umenunua hati fungani leo labda ya miaka 25 kwa rate ya asilimia 13.75. Inflation rate ni asilimia 3.4. Tunasema that is fair enough, lakini sasa unakuta labda tuseme kwamba miaka ijayo, let's say labda ni 15 years to come au 17 years to come, unakuja kukuta kwamba inflation rate yetu imeongezeka zaidi ya ile interest ambayo unaipata. Unakuja kuona moja kwa moja fedha ambayo unaipata imepungua thamani, na hizi bonds ni investment ambazo zinakupatia fixed income, sio kwamba zinakwenda zinabadilika kulingana na jinsi ambavyo inflation inakwenda inabadilika. Itabaki ile ile. Kama ulifanya investment ya milioni 10 kwa rate ya asilimia 12, maana yake kila miezi 6 utapata 600,000. Kwa hiyo 600,000 utaendelea kupata hiyo hiyo for the whole period mpaka bondi itakapo mature. Mfumuko wa bei ukiongezeka na unapata ile 600,000, maana yake 600,000 yako itaenda kulose ile purchasing power. Hiyo ni kwenye upande wa nini? Inflation rate risk. Lakini pia risk nyingine ya kuwekeza kwenye bond investing, tunarudi pale pale kwenye upande wa liquidity risk. Kwenye upande wa faida tulisema kwamba liquidity unaweza ukaliquidate bondi yako kwa sababu kama hivyo demand ipo na nini. Lakini sasa kwa upande wa pili unakuja kuona kwamba liquidity risk pia ni risk ambayo ipo kwenye upande wa nini, wa bond investing, kwa sababu wakati mwingine kuna bonds ambazo zinakosa kabisa demand na mtu anashindwa kuliquidate bondi yake. Tuchukulie mfano hapo nyuma rate za minada ya Benki Kuu zilishushwa. Tulianza na 20 years ilikuwa ni 15.49% kwa mwaka, lakini baadaye ikaja ikashuka mpaka 12.1% kwa mwaka. Tukatoka hapo tukaja kwenye 15.25% kwa mwaka, then tumerudi mpaka 15% hapo. Sasa nachukulia mfano kwa yule investor ambaye aliwekeza 2 years back 20 years bond ambayo akawekeza kwa riba ya asilimia 12.10. Kwa sasa hivi atakapohitaji kuiuza bondi yake moja kwa moja itakuja kuleta changamoto. Inaweza ikamchukua muda kuweza kupata mnunuzi atakayeweza kuinunua bondi hiyo, kwa sababu sasa hivi kwenye bond 20 years bond unapata 15%, lakini yule ambaye yuko na ile 12.1% akapata changamoto kwenye kuuza bondi yake, au anaweza akaiuza lakini kwa bei ya hasara sokoni. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya risk kwenye upande wa bond investing. Risk nyingine tunasema kwamba tunaita hii ni core risk. Hii core risk inakuwaje? Kwamba wakati mwingine issuer anaweza akaamua kuredeem Au tunasema kwamba kucall ile bond mapema kabla ile bondi haijaweza kufanyaje, haijaweza kumature. Let's take an example, labda ni bondi ya miaka 5 ambako sasa wewe mwekezaji umewekeza fedha zako, unajua kabisa kwamba mimi nitakuwa napata income for 5 years, lakini nakuja kufika mwaka wa tatu bond issuer anakuja sasa anasema okay, mi nahitaji ku redeem bondi zangu, anakurudishia fedha yako ndani ya miaka 3, na wewe unakuwa tena hauna ule uwekezaji. Kwa hiyo hiyo inaweza pia ni riski ikaweza ikatokea pia kwenye nini, kwenye upande wa bond investing. Kwa tunapokuwa tunafanya uwekezaji lazima tuangalie sehemu zote hizo, sehemu zote mbili, kwenye upande wa faida yake, lakini pia riski yake. Japokuwa faida zinakuwa ni nyingi zaidi, lakini riski ni kidogo. Japokuwa kwa mwekezaji lazima pia uangalie katika sehemu zote hizo mbili, na kwa namna gani ambavyo unaweza zikakusaidia kuweza kufanya maamuzi mazuri zaidi kwenye uwekezaji wako. Asante moderator.
Asante sana Jennifer kwa maelezo mazuri marefu, lakini yenye kudadavua kila engo. So nafikiri kama mtu ana swali au ana kitu anataka kujua zaidi, kitunze tu, tunakuja kwenye maswali muda sio mrefu. So naomba tuende kwenye section inayofuata ambayo hii nilikuwa naomba Mr. Frank atu take through namna gani ambavyo Vertex Bond Fund inaweza ikamsaidia mtu kuweza kupata bond za miaka 20 hadi miaka 25 za serikali. Karibu sana Frank.
Asante sana Frank. Kama dada Jennifer alivyozungumza hapo awali, minimum investment ya bond kwenye primary market ni shilingi milioni 1, lakini Vertex imekuja na suluhisho ambalo litasaidia wawekezaji ambao hawawezi kuingia kwenye primary market wakapata nafasi ya kumiliki bonds za muda mrefu za miaka 20 na miaka 25 na wenyewe wakafaidi uwekezaji ambao hauna risk na kwa kuikopesha serikali kwa kutumia hati fungani. Tukija kwenye soko la upili ambalo linaitwa secondary market, kiwango cha chini kabisa cha kuwekeza ni shilingi bondi ya shilingi 100,000. Kwa hiyo kama hauna shilingi 100,000 hauwezi ukaingia kwenye secondary market, na kama hauna milioni 1 hauwezi ukaingia kwenye soko la awali kwenye hizi government bonds. Vertex Bond Fund unaweza ukawekeza kiasi cha chini kabisa cha shilingi 500, halafu mtaji wako utakapokuwa mpaka ukafika shilingi 100,000, Vertex anaweza aka unapotaka ku unaweza ukawa na option mbili. Ukitaka ku redeem uchukue hela yako, Vertex atakulipa hela yako excuse me, na ukitaka kununua option ya pili, unaweza ukapata nafasi ya kuwekeza katika hati fungani za serikali za miaka 20 na 25 kwa Vertex kukuuzia bond ya miaka 20 na miaka 25 bada, au miaka 25 badala ya kukurudishia hela yako. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kwa lugha za mtaani kudunduliza kidogo kidogo, 5,000, 10,000, inavyofika 20,000, ikifika laki na zaidi ya 100,000, Vertex inakupa nafasi ya fursa ya kuwekeza katika bondi ya miaka 20 na miaka 25. Ni juhudi ambazo Vertex imeifanya katika kuhakikisha kwamba financial inclusion inakuwepo na hamna mtu anaachwa katika uwekezaji wa hati fungani. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio faida kuu ambayo Vertex inakupatia katika uwekezaji wako, ambapo unaweza ukaweka kidogo kidogo, ikifika shilingi 100,000 una options mbili, either kuendelea kuwekeza katika mfuko wa Vertex au kupata bond ya miaka 20 na miaka 25 kutoka kwenye soko la hisa. Asante sana.
Asante sana Frank. Nililuka kipengele kimoja makusudi ili nimruhusu Jennifer anywe maji kidogo. Sasa turudi kwenye kipengele hiki. Jennifer, tuna watu wapya kabisa hapa ambao hawajui kabisa, ili aweze kuanza safari yake ya uwekezaji kwenye bond anatakiwa aanzeje. So Jennifer, to take through kuanzia kwenye mnada unapokuwa issued, namna ya kujaza form, namna ya kucommunicate na broker na malipo kwa kifupi, lakini mtu fulani yuko hapa mgeni kabisa amejiunga ili aweze kujua kwamba akitaka kuanza safari ya uwekezaji kwenye bond afanyeje. Frank ametuelezea namna ambavyo Vertex Bond Fund inaweza ikamsaidia, lakini kama anataka kununua from primary market anatakiwa afanyeje? Karibu Jennifer.
Okay, asante sana Mr. Frank. Kwa niaba ya wawekezaji ambao wanahitaji kuwekeza kwenye hati fungani ndo mara yao ya kwanza, kama ambavyo Mr. Frank ameeleza kwamba ununuzi wa hati fungani uko wa njia mbili, kwenye primary market, lakini pia kwenye secondary market. Sasa tukianza kwenye upande wa primary market, hatua ya kwanza kabisa mwekezaji lazima awasiliane na sisi kama brokers wake. Akishawasiliana na sisi, hatua ya kwanza ni kufungua akaunti ya Benki Kuu. Sasa kwenye hizi akaunti za Benki Kuu ziko za makundi tofauti, inaweza ikawa ni individual account.
Sole, sole Jennifer,
Yes.
namwomba aliyefungua mic aweze kumute ili tuweze kusikilizana vizuri. Naomba aliyefungua mic aweze kumute ili tuweze vizuri, tumwache Jennifer peke yake. Okay, fine. Nakushukuru sana. Karibu Jennifer, endelea.
Okay, kwa yule ambaye ni mwekezaji mpya kabisa anahitaji kununua hati fungani za serikali. Nianze na za serikali ambazo tunazipata kwenye primary market, then nitahamia kwenye za makampuni binafsi. Za serikali lazima ujaze form, uwasiliane na broker ambaye ni Vertex. Unajaza fomu ya Benki Kuu. Sasa kama account ni kwa ajili ya individual, utatakiwa uweze kuambatanisha kitambulisho chako cha NIDA au namba ya NIDA kwa wale ambao hawana vitambulisho, na ataambatanisha kitambulisho mbadala kama vile driving license au mpiga kura au passport ya kusafiria. Baada ya hapo atasubmit picha yake moja na copy ya TIN certificate. Na hiyo ni requirement ambayo ipo kwa wote, ambayo ni East African members countries, la SADC member countries pamoja na wale ambao ni diaspora. Lakini kwa yule ambaye anafungua account kwa ajili ya mtoto, kitachotakiwa kuambatanishwa ni cheti cha kuzaliwa cha mtoto, NIDA ya mzazi, TIN certificate ya mzazi na picha zao wote wawili. Lakini kuna wale ambao wanahitaji kufungua akaunti ya joint. Let's say labda ni mme na mke, kaka na dada, rafiki kwa rafiki, mama na mtoto, baba na mtoto. Kwa wao kitakachotakiwa, kitu cha msingi kabisa, kwanza majina ambayo yanatumika kwenye benki account, wawe na akaunti ambayo yana majina yao. Mfano labda ni Jennifer Nzobe na Frank Abel. Kwa hiyo tunapokwenda kufungua akaunti Benki Kuu, lazima majina ya benki account yaweze kulandana na majina yao ya ile akaunti, na wao wataambatanisha vile vile TIN, NIDA pamoja na picha zao. Ila tunapokuja kwa upande wa makampuni, una kampuni yako unahitaji kuanza kuwekeza kwenye hati fungani, kuna documents ambazo utatakiwa uweze kusubmit. Mojawapo ni MEMART, utatakiwa uweze kusubmit certificate of incorporation, business license, picha za directors pamoja na TIN certificate. Hiyo ni kwenye upande wa makampuni. Ila kwa wale ambao wana vikundi, kuna mwingine anasema mimi nahitaji kufungua akaunti ya BOT, sisi ni kikundi chetu, labda ni SACCOS au ni vikoba au labda ni kundi labda la alumni, labda ni vikundi vya nature yoyote ile. Sasa kwa wao requirements zao zinakuwa ni tofauti kidogo na watu wengine, kwa sababu inachotakiwa wao walete kwanza ni ile kinacho document inaonyesha kwamba kikundi chao kimesajiliwa.
lakini pamoja na katiba. Then vingine vyote ni vile vile kama vile NIDA, picha pamoja na TIN certificate. Ila kwa taasisi ambazo zimekuwa exempted na kodi, mfano kama labda ni taasisi za kidini, zenyewe zitatakiwa ziambatanishe na tax exemption certificate. Sasa baada ya kuwa wamesubmit dokumenti zote hizo, Vertex inafanya process yote ya kufungua account na mteja anapata account ndani ya masaa 48, account inakuwa iko tayari. Baada ya kufungua sasa account, kwenye kushiriki minada ya Benki Kuu kwenye primary market, minimum investment huwa ni milioni 1. Kwenye kushiriki sasa, mwekezaji anashiriki vipi? Mwekezaji ambaye anahitaji kushiriki na ameshafungua akaunti anawasiliana na sisi Vertex. Vertex tutamshauri ni kwa namna gani ambavyo anaweza akaingia kwenye process nzima ya kubid, na sisi tunabidi kwa niaba yake ili aweze kufanikiwa kwenye ule mnada na akapata bondi yake. Mara nyingi minada ya Benki Kuu huwa inafanyika siku ya Jumatano, kwa mteja anataarifiwa wiki moja kabla na kuweza kuwasilisha bid zake. Siku ya Jumatano mnada unapokuwa umefanyika, Jumatano jioni majibu yanatoka na mteja anatumiwa majibu yake, na ili Alhamisi siku inayofuatia mteja anatakiwa afanye malipo kwa ajili ya settlement ya ile bondi yake, na malipo yanapokuwa yameshakamilishwa, BOT wameshaingiza bondi za wateja kwenye akaunti zao, Alhamisi ile ile wateja wanatumiwa statement zao za kuonyesha kwamba ni kweli wanamiliki zile bondi zao. Na baada ya kupata statement yako kama mwekezaji, unaweza ukatoka the next day Ijumaa ukaenda benki na ukitumia kama collateral. That one is allowed. Kwa hiyo Vertex tunakutake through from the whole process kuanzia kufungua account, kuparticipate kwenye bid na bid yako kuwa successful, kukupatia matokeo na process nzima, na hata kama utahitaji kufanya collateral, Vertex tunafanya hivyo vitu kwa urahisi zaidi bila shida yoyote ile. Kitu kingine kwa upande mwingine sasa, kwenye upande wa hizi corporate bonds. Kwa corporate bonds inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu sasa hivi kila kitu kipo kiganjani. Vertex tuna Vertex Mobile Trading application. Ukiwa na Vertex Mobile Trading, maana yake moja kwa moja wewe una akaunti ya uwekezaji kwenye hisa. Sasa kwenye upande wa corporate bonds, akaunti inayotumika kununua corporate bonds ni akaunti ile ile ya hisa. Whether labda ulifungua akaunti kupitia DSE Hisa Kiganjani au Vertex Mobile Trading, kwa ile CDS akaunti yako unaweza ukawasiliana na Vertex na sisi tukakusaidia kuweza kununua hati fungani za makampuni binafsi au hizi corporate bonds ambazo Mr. Frank alivyoelezea mwanzo, minimum investment ni kuanzia shilingi.
Jennifer, umemute?
Okay, tukija kwenye upande, mnanisikia?
Hapo tunakusikia, ulikuwa umemute. Endelea.
Okay, ukija sasa kwenye hizi corporate bonds kama nilivyokuwa naeleza mwanzo, kwa kutumia ile CDS yako unayotumia kununua hisa kupitia labda DSE Hisa Kiganjani au Vertex Mobile Trading, tunaweza tukakusaidia ukaweza kununua corporate bonds kwa kutumia CDS yako ile ile. Na kama sasa hivi tunaona kwamba kwenye primary market tunakuja kuona kwamba bondi ya TCB bado iko hewani, kwa hiyo unaweza ukashiriki kununua bondi hiyo, ukawasiliana na sisi tukakupatia forms ukajaza na ukaweza kupata hati fungani yako. Lakini hata unapohitaji kununua hati fungani kwenye secondary market za corporate bonds, so long as una CDS account yako, ni wewe tu kuwasiliana na sisi na sisi kuweza kukutake through kuweza kupata hati fungani yako kwenye secondary market. Kwa hiyo generally utaratibu uko hivyo tu.
Asante sana Jennifer kwa maelezo mazuri, lakini asante Frank Kakwezi kwa maelezo pia. Uh, tu tupitie kidogo maswali sasa. Nimeona comment or slide does not move. Pole, itakuwa ni issue tu ya mtandao. Usiongeza sauti kiasi. I hope mtakuwa mlimsikia Jennifer vizuri, maana ndiye ameongea zaidi. Tunaomba link ya WhatsApp group. Elia, najua uko hapa, tunaomba uishare.
Anasema ni benki zipi zinakubali TCB bond Sylvester kama dhamana? Frank, nitaomba ulijibu hilo. Please can you share the notes? Of course, what we are doing, we are just presenting. This is just a talk. Even the slide I'm sharing is just those main points, sio detail. So the good thing is that this session will be recorded and shared on our YouTube channel, so you can revisit more than once unapokuwa unataka kuelewa zaidi. Sikupati vizuri, Lusekelo anasema inawezekana network. Okay, how is the Vertex able to get to 25 when government does not offer enough? How can you share us that there will be an option of getting 20 to 25 when I have enough amount? So hii swali na lenyewe Frank atalijibu. Mafulu anasema nimechelewa kidogo kwa sababu ya changamoto ya mtandao. Kuna tofauti gani kati ya hisa, bond, index fund? Haya, hili nalo Frank atalijibu. Sauti ipo chini sana. Naona issue ya sauti imekuwa kubwa. Jamani, wengine mnasikia, isije kama ni watu wachache. Jennifer, wewe unanisikia vizuri?
Nakusikia, Frank.
So maybe ni changamoto ya watu kadhaa, lakini tunaichukua. Anasema nilikuwa na vipande vya VIS ETF, ni lini vitaanza kutokea kwenye my holdings? Hii swali limekuwa likijirudia sana. Huyu ni Frank mwenzangu. Geoffrey anasema nikishamaliza kudunduliza na kufikisha milioni, je, associated cost ni zipi nikiwa nataka kununua government bond? Je, ni interest rate itakuwa ipi? Mfano sasa hivi zimeshuka 25 years ni asilimia 13.75. Nitapata current account? Jennifer, hili swali lako. Okay, what are the changes involved for government bond charges? Okay, ni swali kama lile. YouTube link please, hiyo itakuwa shared kwa alive nje ya nchi na kwa aliye, nafikiri anamaanisha aliye nje ya nchi na yuko interested kununua bondi anaweza kusaidiwaje? Jennifer, swali lako. Kwa tuliochelewa VIS ETF tutapataje tena? Hii tutakuomba uweze kurudi kwenye YouTube channel yetu, tuna maelezo na some videos tulifanya. Interest discount rate ya BOT kwa treasury bond ya 35 days na 6 months ni ngapi? Alafu TCB bond ina compounded interest, hiyo Frank ataijibu. Nyaraka zipi sole, nyaraka ipi unapata kama document yako ya kuhifadhia bond? Jennifer atajibu hilo. So hebu tuanze na Frank. Unaweza ukapita kwenye slide ukaangalia swali ambalo lina kuhusu, lakini Frank, hili la TCB kwamba inakubalika kwenye dhamana benki gani, naomba uanze nalo alafu utapitia, then Jennifer atafanya hivyo. Karibu Frank.
Okay, asante sana Frank. Tukija kwenye swali la TCB bond ni benki zipi zinakubali? TCB bond bado iko kwenye IPO, itaisha tarehe 17 Oktoba. Sasa baada ya bond kuwa listed kwenye soko, hapo ndo tutajua ni benki zipi ambazo zinaweza zikaikubali kama for collateral, lakini kwa experience banks huwa zinakubali corporate bonds kama collateral. Kwa hiyo hatutegemei kwamba TCB bond haitakubalika na mabenki kama collateral kwa ajili ya mkopo. Kuna swali limeulizwa kuhusu kwamba the government haitoi 25, 20 na 25 year bonds za kutosha. Vertex wanaweza wakatupatiaje hizo bond? Uh, 20 and 25 year bonds, Vertex hategemei only the primary market kwa ajili ya kupata hizi bonds. Bonds hizi kama wakala wa soko la hisa huwa tunapata kwenye secondary market na primary, na tuko very active kwenye secondary market.
Kwenye trading bonds. Kwa hiyo tunakuwa na wateja ambao wanataka kudispose bonds za miaka 20 na 25. Alafu kuna mtu ameuliza tofauti kati ya hisa, bond na ETF na index fund. Okay, ukiwekeza kwenye hisa ina maana una kuwa una ownership ya kampuni ambayo imeorodheshwa kwenye soko la hisa au ambayo haijaorodheshwa kwenye soko la hisa, lakini kama mawakala tuna deal na makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa. Ukiwekeza kwenye bond kama alivyosema dada Jennifer, inakuwa ni kama umekopesha issuer ambaye ameissue hiyo bond, kama ni corporate au kama ni serikali. Index fund unakuwa umewekeza kwenye makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa, yaani movement ya soko la hisa inakuwa measured na index. Kwa hiyo soko lote likipanda, ina maana wewe umefaidika. Soko likishuka, ina maana na wewe uwekezaji wako umefanya nini? Umeshuka on that particular day. Exchange traded funds ambazo zina tukija kwa mfano wa ETF ya Vertex ni makampuni matano ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa ambayo ni NMB, CRDB, Nico, Afriprise na Dar es Salaam Stock Exchange. Natumaini nimejibu swali lako. Baada ya kujibu hayo, naomba dada Jennifer aendelee na hili la kuna tofauti kati ya CDS ya bond na CDS ya DSE, alafu anaweza akaendelea kwenye charges ambazo zinakuwa involved kwenye government bond, alafu mimi nitakamata maswali mengine.
Asante Frank. Karibu Jennifer.
Okay, tukianza na swali la utofauti kati ya CDS account ya hisa na CDS account ya bonds. Okay. Kawaida hizi ni CDS accounts mbili tofauti kwa ajili ya kila nature ya investment. Upande wa bond investment hususan hizi za Benki Kuu kunayo zinakuwa managed chini ya Benki Kuu na wanayo Central System Depository ya kwao ambao inakuwa managed. Kwa hiyo kule unakuwa na specific account, lakini unapokuja kwenye upande wa hisa za hisa zinakuwa managed na Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo ni investment mbili ambazo haziingiliani, bali kwenye upande wa bond za makampuni binafsi zenyewe kidogo ziko linked na DSE. That's why unaweza ukatumia CDS moja ya hisa kwa ajili ya corporate bonds, lakini huwezi kutumia CDS moja ya hisa kwa ajili ya government bonds. Kwa unapokuwa unafanya investment mbili tofauti like government bonds na hizi za hisa, lazima uwe na CDS accounts mbili, ila kama ni corporate bonds na hisa unakuwa tuna CDS moja. Kwa hiyo kwa sababu zote ziko linked under one company like ziko linked chini ya DSE peke yake. Kuna mmoja aliuliza swali kuna mmoja aliuliza swali la kuhusiana na je, kama kuna nyaraka yoyote ambayo anaipata endapo kama atakuwa amenunua hati fungani. Yes, kuna statement ambayo unapata. Miaka ya nyuma sana palikuwaga na kitu kinaitwa certificate of deposit, lakini baadaye system zikaja zikabadilishwa. Sasa hivi kuna statement ambayo unakuwa unaipata, tunaita ni statement of holdings. Kwa ile unaipata siku ya Alhamis baada ya kuwa umeshiriki kwenye mnada na bid yako imekuwa successful, payment zikishafanyika Alhamis unapata statement yako tunakutumia moja kwa moja. Kwa ile unahifadhi kama ndio ushahidi wa kuonyesha kwamba unamiliki zile hati fungani. Lakini kuna mwingine pia aliuliza kwa ambao ni diaspora, wao wanawezaje wakasaidika kwa ajili ya kuweza kununua hati fungani. Kwa diaspora kwa wao ni simple zaidi, wanaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia email address yetu ya vertex@vertex.co.tz na kule sisi tutawatumia forms atajaza kule kule na hizo attachment ataattach kwetu, na tutafanya process nzima ya kuweza kumfungulia account na yeye pia atatumiwa statement yake pale ambako ununuzi wa hati fungani Utakuwa umefanyaje? Utakuwa umeshakamilika. Kingine, kuna mwingine ameuliza kuna mmoja ameuliza is Vertex bond still available and what the method, same filling form or via DSE? Okay. Vertex Bond Fund sasa hivi bado haijawa available kwa ajili ya kuendelea kununua manunuzi tena. Ilifungwa IPO tarehe 10, lakini baada ya hapo tunasubiri tuweze kupata approval kutoka CMSA tufanye announcement ya results na tu announce kwamba ni lini investors watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuweza kuendelea kununua tena Vertex Bond Fund. Okay. Mwingine ameuliza Okay, mwingine ameuliza pia kwenye bond fund hiyo hiyo, je, kwenye VIS bond coupon ni baada ya muda gani? Mfano kama za government ni 6 months. Okay, sasa kwenye Vertex Bond Fund ni tofauti kidogo kwa sababu Vertex Bond Fund ni mfuko wa uwekezaji, kwa hiyo hauna ile interest ya kulipa kila baada ya miezi 6, bali kutakuwa kuna ongezeko la thamani la uwekezaji wako in form of compounding. Kwa hiyo faida itakayokuwa inapatikana itakuwa reinvested kwenye thamani ya uwekezaji wako. Kwa hiyo utakuwa unaona uwekezaji wako unaendelea kukua now and then, na sio ile ya kulipwa kila baada ya miezi 6 kama ambavyo government bonds zinakuwa zinafanya. Haya, swali jingine ameuliza, what are the fees that I have to pay Vertex as my broker? Okay. Fees ziko regulated kwenye upande wa hisa ni 2.06% ya transaction whether kama unanunua au unauza, lakini unapokuja kwenye upande wa bonds pia kuna charges ambazo hizo charges zina range kulingana na amount ambayo unataka kuwekeza, lakini ni fees ambazo ni very reasonable na very affordable kwa investor aweze kuwekeza kupitia Vertex International Securities. Okay, swali jingine kwa kumalizia, kuna mmoja ameuliza issue ya mnada wa kununua bond, which criteria are used to determine the winner? Okay, kwenye kudetermine the winner kwenye ufanikiwaji wa bond kuna namna mbili za kuweza kubid. Kuna wale ambao wanabid in a competitive way, lakini kuna wale ambao wanabid kwa non competitive way. Kwa wale ambao wanabid kwenye competitive way, hawa wanabid kwa kuweka bei kwamba let's say Sylvester anabid kiasi cha shilingi milioni 5, lakini anaweka kwamba mimi nainunua hii bond nitaipatia serikali milioni 5 kwa gharama ya shilingi 102, lakini akaja Jennifer akabid milioni 10 au milioni 5 kwa 104 au 105. Kwa hiyo BOT atakuja kudecide kwamba minimum price ya kupata ile bond ambayo anaiuza ni kiasi gani. Kwa hiyo BOT akija na minimum price ya shilingi 103 means wale ambao wamebid kuanzia 103 kwenda juu wote bid zao zinakuwa ziko successful, lakini kwa wale ambao wanakuwa wamebid chini ya 103 means bid zao zinakuwa haziko successful, maanake wanakuwa hawajawin kwenye ule mnada. Lakini kwa wale ambao wanabid kwenye non competitive ndo wale tunasema wanabid kwa weighted average price. Sasa weighted average price ni bei ambayo inakuwa determined na BOT baada ya kutafuta average ya the highest bidder na the lowest bidder. Kwa ile average ndo wanapata wale ambao wanabid kwa weighted average price, na hii inakujaga kugundulika baada ya matokeo, ila yule ambaye anabid kwa kuweka bei hata kabla ya matokeo, matokeo yakishatoka tu anakuwa anajua kabisa kwamba mimi bid yangu niliyoiweka haikuwa successful, au mimi bid niliyoiweka inakuwa successful. Lakini kwa hawa non competitive ni mpaka matokeo yatoke na ile weighted average price inayokuja kuwapia, na ndio hiyo hiyo atatakiwa afanyaje, aweze kufanya settlement. Kwa hiyo moja kwa moja BOT ndio ambao wana determine kwamba sisi tuko radhi kuchukua huu mkopo kutoka kwa wawekezaji kwa gharama ya kiasi gani. Kwa hiyo ni sisi investors sasa ndo tukubid katika bei tofauti tofauti na kuona bei ipi ambayo mimi nikiweka naweza nikapata hivyo. Kwa hiyo kunakuwa kuna hizo issues zote, lakini kwa kupitia Vertex International Securities ukibid, chances za kupata bondi yako ni kubwa, na asilimia kubwa ya investors wetu wanapobid na sisi wakifata ushauri, bid zao zinakuwa successful na investment journey inakuwa very smooth. Kwa hiyo nirudishe kwa Mr. Frank kwa ajili ya maswali mengine ambayo amesalia kwa huu muda mchache ambao Tuko nao. Karibu Mr. Frank Kakwezi.
Asante sana Jennifer. Kuna swali la Sylvester ameuliza kama anaweza kuwekeza nje ya soko la Dar es Salaam, labda Nairobi au Marekani. Ni kweli unaweza ukawekeza nje ya Tanzania. Vertex atakusaidia kuwekeza kwenye EAC, Afrika Mashariki na eneo la SADC, lakini kwa Marekani hisa za Apple, Tesla, kwa kifupi Watanzania hawaruhusiwi kwa sheria sasa hivi kuwekeza nje ya Afrika Mashariki na SADC. Eneo pekee ambalo Mtanzania anaruhusiwa kuwekeza ni EAC na SADC. Kuna swali inasema more clarification kwenye certificate of holding ya bond ipoje? Hakuna certificate. Ukishinda kwenye mnada unapata statement ambayo inatoka moja kwa moja BOT na Vertex watakutumia statement yako. Alafu kuna swali jingine linalouliza kwamba amenunua ETF kupitia DSE Market, share zake nitaziona wapi? Kama amenunua kwenye app ataziona kwenye app baada ya shares kuwa listed, baada ya ku announce the results na shares kuwa listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Certificate, soko la hisa liliondoa ku issue certificates. The only thing ambacho soko la hisa linatoa sasa hivi ni statement ya holding. Asante.
Asante sana Mr. Frank, asante Jennifer kwa maelezo mazuri. Nafikiri tumekuwa na maswali mengi sana na tunashukuru. Huwa tunapenda sana hii session yetu isichukue muda mrefu sana, na kama tulivyosema pale awali, ile hii session imekuwa recorded, itawekwa kwenye YouTube channel yetu. In case tumekuwa na tumeenda kwa haraka na hatukuweza kujibu maswali yote au kuweza kuyasikiliza vizuri, basi una uwezo wa kuiona kwenye YouTube yetu katika muda wako ambao utaweza kuhitaji kuangalia au kuona. Ni washukuru tu nyote kwa namna ambao sana ambao wamekuwa active mpaka sasa pamoja na changamoto za mitandao. Nikisummarize tu, tumekuwa na session nzuri sana ya namna ya kuwekeza kwenye hati fungani. Ni namna bora kabisa ya kusaidia kupata hela ambayo tunaita passive income. Yani wewe uendelee na mambo yako, endelea na shughuli zako, endelea na biashara zako, lakini kila baada ya miezi 6 baada ya kununua ile bond utapata kuponi yako. Lakini ikitokea umekosa kwenye soko la awali au soko la msingi, primary market, tunakukaribisha Vertex uweze kununua kupitia sisi, sababu si miongoni mwa mawakala. Pale inapotokea kuna watu wanataka kuuza bondi zao, tutakusaidia kuweza kununua kwenye secondary market ambayo ni DSE. Kwa hiyo ukikosa kwenye primary market usione kwamba ndio mwisho. Wako watu wengi sana ambao wananunua kwenye secondary market, na sisi tuko tayari, milango yetu iko tayari kwa ajili ya kusaidia kufanya hivyo. So niwaombe tu kwamba leo tuishie hapa kwa sababu tulianza on time sana. Kama kuna maswali ya ziada tutaiacha link kwa muda kidogo, unaweza ukaendelea kuyaandika, na ukiona ni swali ambalo linahitaji tukutafute kwa ajili ya kupatia maelezo zaidi, unaweza kuweka na namba yako ya simu. Kuna mtu aliuliza namna ya kujiunga na chat kwenye WhatsApp group, imekuwa shared hapo kwenye chati. So niwakaribishe nyote, kama nilivyosema pale awali, hizi ni session zetu ambazo tunazifanya kila wiki mwishoni mwa wiki siku ya Jumapili, ni bure kabisa. Kwa hiyo usiwe mchoyo, mkaribishe na mwenzako. Hizi ni elimu ambazo kwingine zinapatikana kwa kuzilipia, lakini hapa kwetu tunazitoa bure kwa sababu ni moja kati ya wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunatoa elimu ya uwekezaji kwa watu wengi zaidi waweze kuwekeza na kupata faida za uwekezaji. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Kama kawaida, nimekuwa nikisema tunaomba maoni yenu ya topic ambazo mnahitaji kujifunza. Hata hii ni matokeo ya maoni ya watu kwamba walitaka wajifunze kuhusu bond fund, kuhusu namna ya kuwekeza kwenye bond, yani hati fungani. Kwa hiyo kabla hujaondoka unaweza uka drop tu comment hapo, wewe unafikiria kitu gani ambacho unatamani zaidi kukijifunza tuweze kukiandalia session. Inaweza isiwe session ya wiki inayofuata, lakini ikawa ni katika session zetu zinazofuata. So baada ya kusema hayo, ni washukuru sana nyote ambao mmetujoin na watakia jioni njema. Lakini kabla hujaondoka, tunaomba tu tuachie ujumbe wa unafikiria kitu gani ambacho tuendelee kujifunza zaidi. Na kama kawaida unaweza tu ukawasha maiki yako ukasema tu neno lolote la kututakia jioni njema wakati unaondoka. Asanteni sana na karibuni kwenye session inayofuata next week. Nasubiri tu watu wa kuniaga.
Tunashukuru.
Asante sana. Asante Beatrice.
Asante sana.
Asanteni sana, asanteni sana Vertex, very useful.
Watu wa jamii ya kilikuwa cha kwanza
Asanteni sana, very insightful.
Asante sana Dennis, asante Jonas.
kutoka Uingereza kufika hapa enzi za Nyerere, yeye anajibika hapa, Mtanzania pekee mwenye degree
Oh, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana.
Amen, amen, amen.
Yaani alikuwa anakaa Iringa,
Asante Willy,
Watu wa Vertex nashukuru sana.
baadaye akapewaga kifungo
Barikiwe sana.
karibuni sana.
kifungo cha nani cha ndani kile cha
Asante sana Mafuru, karibu.
Kwa haraka haraka, mkuu, unaweza kunisaidia kujua nini kinafuata baada ya kufunga IPO ya VIS ETF?
Thank you.
Tunamalizia procedure za kwenye mamlaka husika. So very soon maybe session inayofuata tutakuwa tuna update nzuri zaidi, kwa sababu inapita kwenye mikono ya taasisi mbalimbali, ni ngumu kuisemea, lakini by next